Raia wanaokimbia vita wapigwa mabomu Ukraine. Tuhuma kuhusu majeshi ya Urusi kuwashambulia raia wa Ukraine zinazidi kuongezeka, ambapo katika matukio ya hapo jana raia wanaokadiriwa kufikia 8 wameuawa wakati wakijaribu kukimbia mapigano katika mji wa Irpin na wengine kadhaa wakiuawa katika mji wa Mariupol. Picha na video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha maelfu wa wakazi wa mji wa Irpin ulioshambuliwa vikali na majeshi ya Urusi hapo jana wakitafuta njia ya kutorokea kukimbia mashambulizi ya makombora ya Marekani, huku jitihada za kuwaokoa maelfu ya raia walionasa katika mji wa Mariupol zikikwama kwa mara ya pili. Habari mbaya ni kwamba miongoni mwa wanaojaribu kutoroka sio wote wanaofanikiwa kutoka salama kwenye miji hiyo miwili ambayo mpaka usiku wa kuamkia leo ilikuwa ikiendelea kushambuliwa vikali na majeshi ya Urusi. Picha za wananchi wengi wakiwa wameuawa baada ya kupigwa makombora zinaendelea kusambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii na kuzigusa hisia za wengi. Kinachohuzunisha na kusikitisha zaidi ni kwamba miongoni mwa wanaouawa wapo wanawake na watoto ambao waziri wa nchi wa Marekani Antony ameonya kwamba kinachofanywa na Urusi nchini Ukraine ni uhalifu wa kivita ambao hauwezi kufumbiwa macho. Miongoni mwa picha zilizogusa hisia za wengi ni ile inayomuonyesha mwanaume akiwa amembeba mwanaye mwenye umri wa miaka 18 akimkimbiza hospitali baada ya familia yake kushambuliwa na makombora ya Urusi. Licha ya jitihada za kumkimbiza mtoto huyo hospitali, alifariki dunia, ambapo katika picha nyingine mwanaume huyo anaonekana akilia kwa uchungu kando ya mwili wa mwanaye akiwa na mkewe. Katika picha nyingine miili ya mwanamke mmoja na wanaye inaonekana ikiwa imelala kando ya barabara na kuzungukwa na mabegi. Hali inaonyesha kwamba familia hiyo ilikuwa ikijaribu kutoroka kutoka katika mji wa Irpin. Ukiachilia mbali mji wa Irpin ambapo umechakazwa vibaya na makombora ya Urusi na kusababisha maafa makubwa, mji mwingine wenye hali mbaya ni Mariupol. Jitihada za kuwatoa wananchi katika mji huo zimekwamishwa kwa mara nyingine baada ya majeshi ya Urusi kuendelea na mashambulizi hapo jana licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano ili kupisha raia kuondolewa kufikiwa. Hii ni mara ya pili kwa zoezi la kutengeneza njia salama kwa ajili ya kuondoa raia waliokwama katika mji wa Mariupol kushindikana. Mara zote sababu ikiwa ni Urusi kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano katika baadhi ya maeneo ili kuruhusu raia waondolewe. Wakati hayo yakiendelea, mke wa Rais Zelensky wa Ukraine, Olena Zelenska, ameviita vyombo vya habari vya kimataifa kueleza hali halisi ya kinachofanywa na majeshi ya Rais Putin nchini Ukraine kwamba wanawake na watoto wanauawa. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Olena amesema tangu Ukraine ilipovamiwa na majeshi ya Urusi Februari 24, watoto wengi wamepoteza maisha na kuutaka umoja kujihami na NATO kulifunga anga la Ukraine ili kuzuia mashambulizi ya angani kutoka kwa majeshi ya Urusi.